Viongozi wa vyama vya siasa wameongea yale ambayo yanasadikika kama ni kuilaumu serikali ya Rais Magufuli kwa upande fulani kwenye ajali hii ya MV Nyerere. Nikukumbushe mtazamaji wetu ambaye bado huja subscribe, usubscribe sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii, alafu itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe yeye amesema na kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa, na nukuu, unaweza kutembea kifua mbele kujidai kuwa una madreamliner, mabombardier na ma SGR na ma Struggles George, ili hali huna vifaa wala uwezo wa kuokoa watu wako kisagiza. Is this what we give to our people? Mwisho wa kunukuu. Hayo ilikuwa maneno ya Zitto Kabwe. Na upande mwingine, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mwenyekiti wa kambi ya upinzani bungeni ambaye pia ni mbunge wa Hai na mwanasiasa wa muda mrefu Freeman Mbowe amekuwa mkali na kuzitoa kauli ambazo zinaonekana kama lawama kwa serikali na kutaka wote wanaohusika kwa namna moja au nyingine kwenye ajali hii ya MV Nyerere wawajibishwe. Freeman Mbowe yeye ametaka wahusika wa aina yoyote kwenye ajali hii wawajibishwe vikali. Mbowe aliongea na waandishi wa habari na kusema, katika kuwajibishwa utasikia waziri fulani akisema yeye hahusiki. Mbowe amesema taasisi na sekta zote zinazohusika wawajibishwe kwa hili. Tusikilize hapa.
Sasa kwa hili la safari hii, sisi kama Chadema na tunawaomba Watanzania wote tuungane katika hili, bila kujali chama cha siasa, bila kujali wewe ni mwandishi wa habari wa chombo gani, tupige kelele, awajibike mtu na watu wawajibike katika uzembe huu. Na hii culture ya kuwajibika, utasikia mawaziri wanasema mimi sikuhusika. Unapotakiwa kuwajibika ni kama unaongoza taasisi ama ofisi ambayo kwa njia moja ama nyingine ingechukua hatua, ungeokoa maisha ya watu hawa.
Pia Mbowe ameyasema na kuandika mengi katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na ajali hii, ambapo kwa uchache Mbowe aliandika pia anaishangaa serikali kwa kushindwa kufanya uokoaji usiku, na nukuu, tumeshindwa hata kupakia jenereta kwenye mtumbwi, tukaenda kuwasha umeme tukawaokoa, ama tuliridhika kwa wote waliobaki huko ni marehemu? Huwezi kuokoa watu waliolala kwenye maji kesho yake. Mwisho wa kunukuu. Hayo yalikuwa ni maneno ya baadhi ya viongozi wa upinzani ambayo waliandika kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, pia kwa mitazamo yao wao. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Limwa Media. Baki na sisi ili uweze kupata kila habari pale tu inapotokea. Unaweza kuniachia comment yako hapo chini, like na kusubscribe. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limwa Media.